Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahabatihi ila yaumi liqa'illah wa ba'd. Kwa kuwa Sheikh Damka mimi mdengereko na nongwa nongwa kidogo, napata tabu mbele ya Said, lakini nasikia zogo zogo la ndani, sijui liko nje au sijui watu wanakula au wanapanga chakula. Shaka yangu tukipanda farasi wawili, nilikuwa na maana shekhe wangu Sheikh Damka ya kuomba watu wote tusikilizane, japokuwa akili yangu nilijua hapo katika maandalizi ya hadhara hii, lakini nilikuwa na maana nisome aya tatu katika surati Takathur, ya kwanza na ya pili na ya mwisho, kisha nisome hadithi moja nikae. Alhaakumu takathuru hatta zurtumul maqabir thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Naenda hivi, maneno haya ukiyatazama kwa kina, falsafa ya maneno, siyo tafsiri, falsafa ya maneno haya, muumba wetu anataka tubadilishe mfumo wa maisha, kwa sababu kinachowatia ubize watu wakasahau maelekezo ya muumba wao na mtume wao Muhammad, kule kujitia kwao wanabize, wako bize sana, ile takafu, kule kujifanya, manake tunajifanya tuko bize na mambo ya kidunia. Hii ndiyo yulhina inayotupumbaza na kutudanganya. Lakini tunachotakiwa kutazama nini baada ya kujitia ubize kwamba tuna mambo mengi, unatakiwa uangalie nini kinachotokea baada yake. Baada yake limetumika neno lingine, hata zurtumul maqabir, si kwa maana ya ziara kwenda kutembelea ya sunna. Eleweni mwisho wa harakati zenu kwamba wewe mashamba yanakupeleka puta ukamsahau Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa kuwadaika na mali zako na utajiri wako na watoto zako, eti ndiyo kitu kinachokufanya ujisahau katika mifumo anayoitaka Mungu wako. Elewa, mwisho wako unatiwa katika mwanandani, kijumba ambacho hakina mlango, hakina dirisha, hakina feni, hakina AC, hakina godoro, hakina taa, kijumba cha ajabu kabisa. Pale ndiyo mwisho wa ujanja wako wote. Ikiwa hii ndiyo sura, wataalamu wa tafsiri wanasema ladha ya maneno, tazama yanavyoanza, kisha tazama yanavyomaliza. Ikiwa una watoto wengi, ikiwa una wake wazuri wazuri, ukitembea nao utamani hata mtu awasalimie, ukiwa na mimali nyingi, ikiwa una madaraka, una hiki una hiki, basi elewa, thumma latusaluna yaumaidhin anin naim. Neema yoyote anin naim, pamoja imekuja mufrad, watu usuli wanasema katika siyaghul umum aljamu walfardu almuarrafani billami kalkafiri walinsani Walafdhu man fi aqilin walafdhu ma walafdhu ayi walafdhu ma fi ghairihi walafdhu ayi fihima. Hizi katika zile sia ni umum, ziko nyingi. Kwa hiyo naim ni aina yoyote. Ikiwa umeneemeshwa akili, ndugu yangu Muislamu, kwa maelezo yako haya ili nikaishi, ikiwa una neema ya akili, tafadhali neema yako isikupeleke puta kwenye dunia tu. Kuwa na mchango kuhakikisha Uislamu unakwenda mbele. Tumia neema uliyopewa ya akili kusaidia Uislamu. Kama una neema ya mali, ili usije ukapewa maswali mbele ya Allah ukashindwa kujitetea, tumia neema ya mali kusaidia Uislamu. Kama una neema ya cheo, tumia neema ya cheo chako kusaidia Uislamu. Huyu nani tena? Njoo huku ongea, tushirikiane, maiki ipo. Hii ndio hikma. Sio kanyamaza. Neema yoyote isikupeleke puta ukapagawa ukasahau dunia ami dini yako. Hebu tujiulize tuliokuwa hapa, kila mmoja katika maisha yake, katika harakati zake, ana mchango gani katika kuhakikisha Uislamu unakwenda mbele? Kila mmoja ajiulize, wewe mchango wako nini Uislamu ili uende mbele? Mwingine yeye ni tailor, yeye ni fundi kushona. Mwingine ni makenika, lakini inawezekana kwa umakenika wako ukausaidia Uislamu. Mwingine ni fundi muashi, inawezekana kwa uashi wako ukausaidia Uislamu. Mwingine ni tajiri, inawezekana kwa utajiri wako ukausaidia Uislamu. Sio kukalkulate mali tukasema mwaka huu nimeingiza sana faida. Usipotoa Mungu atachukua. Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu dawrun walakin la yuaddi. Ibrahimu al-Adhami anasema kila mtu mmoja kwa nafasi yake ana mchango wa kuhakikisha anausaidia Uislamu unakwenda mbele. Bahati mbaya iliyopo, hakuna mtu anayesimama sawasawa katika nafasi yake. Hata ukiwa askari unao mchango wa kuusaidia Uislamu kwenda mbele. Hata ukiwa mbunge unao mchango wa kuusaidia Uislamu kwenda mbele. Wewe mchango wako ni nini? Kama ni matajiri, mbona wakati wa Mtume matajiri walikuwepo? Kama ni watu maarufu, mbona wakati wa Mtume watu maarufu walikuwepo? Sangilwa, tunahitaji kuona kila mmoja kwa nafasi yake anapambana kuhakikisha anasaidia Uislamu uende mbele. Hatutegemei kuja kusikia watoto wa Sangilwa waliokuwa duni kimaisha eti wanakosa msahafu. Tutalaanika kijiji kizima. Hatutegemei kuja kusikia walimu wanashindwa kusomesha dini Sangilwa eti kwa sababu hali duni ya maisha. Wakulima wapo, wafanyabiashara wapo, tunahitaji tujitolee kuwasaidia. Sio Uislamu wa kupiga kelele tu tukawa mahodari wa kutukana serikali. Serikali watu fulani laana tu, wewe unachangia nini? Sasa unatukana tu, wewe umefanya nini kwenye dini? Mwisho wa maneno yangu, baada ya kulisikia hilo, Uislamu ni dini ya mipango, na moja katika mipango ni hiyo, watu kujiorganize namna gani watauinua Uislamu. Lakini pia hata kujipanga ni katika dini. Uislamu sio dini ya shagla bagla. Inafika wakati msikiti mmoja